Katika pilikapilika za zururu za West Pokot tumetembea leo kuona mzee fulani. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Samuel Apetamuko.
Songea hapa karibu hapa. Unaitwa nani?
Samuel Apetamuko.
Epetamuko. Sasa unaishi haya maeneo.
Yes.
Na huu umbali ambao tumekuja tukipanda mlima ni kama kilomita 2.
Ndio.
Hapa ndio huwa unatoka kila siku ukiteremka huko chini na kurudi.
Yes.
Na duka hapo unanunua upande gani sasa?
Ni Pongo.
Pongo kama kilomita 3, 3 4.
3 4. Yeah.
Na hapo ndio huwa unaenda kila siku.
Kila siku.
Na jirani wa kwanza hapa yuko wapi?
Jirani ya kwanza ni mwenye tunasimama kwa mayalake.
Oh.
Eh.
Kwa hivyo sasa tumetembelea hapa ni ukoo wa mzee ambaye umemuona hapa. Tumekuja katika ziara ya kawaida tu katika ugeni, na hii ndio nyumba yao ambayo mahali wanaishi. Jinsi unavyoangalia mandhari inahitaji kukupa moyo, ndio mwananchi wa kawaida pengine umetoka maeneo mengine ya nchi kuishi. Na hivi ndivyo maisha ambayo wamezoelea kuishi kutoka kitambo. Naam, tukikaribia katika chunguza chunguza zetu katika nyumba ya huyu bwana, utaona ni kwamba hii ni nyumba, huu ni mlango, na katika huu mlango upande mmoja, cameraman songea karibu tu. Upande mmoja utaona ni jikoni, upande mwingine ni mahali pa kulala. Na hapa wanaishi kama kitamaduni. Hakuna mattress ya kisasa. Ni ngozi, hii ni ngozi ya nini mzee?
Ng'ombe.
Ngozi ya ng'ombe. Na hii ngozi ya ng'ombe ni analala hivyo tu ama kuna kitu ya kujifunika sasa?
Anakuwa na blanketi.
Ako, oh, blanketi.
Yeah.
Sasa analala hivyo tu katika ule ugumu ugumu, alafu anajifunika blanketi.
Yes.
Hichi katika huu mwinuko wa udongo ndio kitanda hasa.
Kitanda.
Ha?
Yeah.
Oh. Naam, hizi ndizo tamaduni za Wapokoti na ilivyo kama desturi. Tuseme wanasema tembea ujionee. Pengine huenda mambo kama haya wengine wanajionea katika vitabu, wanajionea katika historia za shule, but hii ni hali halisia katika maeneo ya West Pokot. Cameraman, hebu wacha tupeane picha iliyo halisi kulingana na jinsi mzee unasema unaitwa nani? Rudia tena.
Naitwa Samuel Apetamuko.
Apetamko ametueleza hayo ndiyo malazi, mattress ya kitamaduni. Huu mwinuko ni kitanda. Unapoangalia upande wa huku utaona kwamba hiyo ni jikoni, hayo ni meko, sufuria. Tulipokuja alikuwa anakula, lakini kwa sababu ya wageni akasema atukaribishe kwanza ndipo aendelee na mlo wake. Katika juu kidogo hivyo utaona ni kwamba ameangika pale nguo zake, ni wardrobe. Hapo ni wardrobe. Na hivyo ndivyo mandhari yalivyo. Hivyo ndio nyumba kiujumla ilivyo. Ni nyumba ambayo haina joto katika wakati wa kiangazi kama huu jua linapowaka hivi. Na unapoona ile milima huko ndio mahali anamaanisha anaenda kilomita kama 4 hivi 3, duka ambalo linapatikana huko ndio nategemea katika matumizi yake hapa nyumbani. Unapoangalia hapa ni stendi ya vyombo, na hii stendi ndio inamsaidia pengine ambapo akiosha vyombo zake anaweka pale ishike uchafu wowote. Na ni hayo tu kwa siku ya leo. Mimi ni wenu Sini Juma, tukutane tena baadaye.